Karibuni katika kipindi Hapa na Pale.
Tumewasha. Halo, karibu kwenye kipindi Hapa na Pale. Kwa majina naitwa Uwezo Zamba, niko na Papa Fololo na msanii wake Nicola Chris kwenye studio yetu Baraza Media TV. Tusikilize kile waliotuandalia siku ya leo. Karibu Papa Fololo.
Asante sana binti wetu ndani ya BMTV kuweza kutukaribisha ili tuanze kipindi chetu hiki Hapa na Pale. Kama alivyowafahamisheni, bila shaka mnafahamu jina langu, naitwa Papa Fololo Niyonzima Omar. Basi sina budi kuweza kumkaribisha mgeni wetu siku ya leo katika kipindi hiki ambaye atajitambulisha kwa majina, anaitwa
Nicholas Chris.
na vile vile atatufahamisha yeye ni kutokea katika mkoa gani hapa Canada.
Mimi natokea province inaitwa New Brunswick, vile city inaitwa St. John City.
Wapenzi watazamaji, vile vile tujielekeze kwake tena kwa mara nyingine atufahamishe historia fupi katika maisha yake. Hebu tunakusikiliza historia yako fupi.
Well, mimi nimezaliwa Afrika, Burundi, Nyakabiga, nikakuia Kamenge. Tumezaliwa tukiwa watoto wa sita, mama na baba. Ndio nafikiri hapo nimeelezea zaidi kuhusu mimi sasa.
Wapenzi watazamaji, kabla tujienda kwenye kazi yake moja kwa moja, hebu atufahamishe ilikuwaje kuweza kututafuta katika televisheni BMTV na kuweza kupata na nafasi ya kuzungumza nanyi watazamaji. Tumsikilize kwa zaidi.
Well, BMTV ni kipindi ambacho nakifuatiliaga sana kwa sababu naamini sana kwenye media. Sasa mimi nafanya mziki na ninahitaji sana media kunipush, kunisupport kwenye my music, kutangaza mziki wangu kiujumla kwa watu wote Africa, everywhere. Ndio maana nimeona nende Montreal kukutana nao ili wanisaidie kupush mziki wangu, kunipromote ili na mimi nione kama naweza nikafanyikiwa kwenye mziki.
Mtazamaji mpenzi na msikilizaji wa kipindi Hapa na Pale, kama mmevyosikiliza, tunawakaribisha watu wote aina tofauti kwa ajili ya kuweza kujumuika nasi upande hususan wa interview pia na kuweza kuwakaribisha wapenzi tofauti waweze kutueleza hasa upande wa wasanii, upande wa watu wa dini na wenye vipaji aina tofauti, ili waweze kutuhamisha mengi kulingana na maendeleo yao. Mmojawapo huyu katoka huko mbali kabisa na kuja katika studio zetu na kuweza kuhitaji tuweze kumhoji ili muweze kumfahamu kupitia televisheni Baraza la Media TV, hasa upande wa Wasafi TV ambao tunashirikiana nao. Nipate na nafasi ya kusema kwamba kijana wetu huyu anahitaji promotion katika Afrika Mashariki, kwamba amezaliwa kutokea huko Afrika na vile vile ni mmojawapo ambaye anaipenda Wasafi TV, na bila shaka naamini wote ambao na uongozi mliopo hapo Afrika Mashariki na TV television tofauti RTNB ya Burundi pamoja na TV Taifa ya kutoka pale Dar es Salaam TBC na televisheni zingine, bado mngali na haja ya kuweza kusapoti vipindi vyetu BMTV, kwa sababu BMTV ni televisheni ambayo imejitolea kwa sisi watangazaji kutokea bara la Afrika na kuanzisha matangazo katika lugha ya Kiswahili. Hebu tujielekeze kwake kabla ya kupata burudani ya muziki wake, aweze kutufahamisha moja kwa moja yeye kutoka huko alipotoka na kufika hapa Montreal ilimchukua muda wa masaa mangapi? Karibu tufahamishe moja kwa moja.
Well, swali nzuri. Kutoka St. John kufika Montreal nimetumia gari, nimetembeza gari masaa 10 ili nifike hapa.
Hukupata usumbufu wote njiani?
Sijapata usumbufu wowote, ila ndio hivyo, highway natembeza spidi kubwa, Kila kitu kinaweza tokea. Ukitafuta nafasi katika maisha yako lazima upambane, uhakikishe unakipata, na leo hii nilifika kwa nguvu za Mungu.
Wapenzi watazamaji, ni mojawapo msanii mnayemsikiliza ameweza kutoka mbali ya mkoa huko zaidi ya masaa 10 akiendesha gari kwa minajili ya kufika katika studio zetu ili tuweze kuzungumza naye. Hongera pia na vile vile moja kwa moja, hebu kwanza tupate na nafasi ya kuweza kusikiliza kazi zake, lakini hatuwezi kuchagua kazi bila yeye kutufahamisha. Je, una nyimbo ambayo umetuandalia leo hii kuweza kuisikiliza?
Ndiyo, na baadhi ya manyimbo zangu nina nyimbo kama 7 8 hivyo. Nyimbo yangu ya kwanza ningependelea watu wasikilize. Nyimbo yangu pendwa sana inaitwa Beautiful. Inaitwa Beautiful.
Na wapenzi wasikilizaji na watazamaji, kabla tujasikia nyimbo hiyo, nina swali pia la kumuuliza msanii huyu ambaye tuko naye kwa siku ya leo. Hebu kwanza tufahamishe nyimbo hii uliweza kuitunga ukiwa na malengo kwa mke wako, lakini studio ipi ambayo iliweza kusaidia katika nyimbo hii?
Ndiyo, nyimbo hiyo nimekuwa na malengo yangu imekuwa ni kumfurahisha mpenzi wangu, ila inaweza kuwa ni nyimbo ya watu wote wenye wapenzi zao, kila mtu ambaye anampenda mpenzi wake, hiyo nyimbo inaweza kuwa nzuri sana kwake.
Lakini ni studio ipi uliorekodi nyimbo hii?
Nimerekodi nyumbani kwangu, studio kwangu. Kisha nikatuma ma voice Burundi. Nikamtumia DJ Amir Pro, ndo amemalizia mixing na mastering na nyimbo ikakamilika.
Wapenzi watazamaji, kama mnavyosikiliza, Mastering ni producer ambaye ni mtaalamu wa audio music kutokea pale katika jiji la Bujumbura, na si mwingine ni Amiri Pro. Siwezi kuwachosha, hebu tumtazame kijana huyu akiwa katika studio zetu akiweza kucharaza gita na kuimba nyimbo hiyo.
Hey, yeah, this is Nicholas Chris. Oh, oh, oh. Hello, baby, how you doing? Hello, baby, comment tu vas aujourd'hui? Unajua wewe ni mzuri, you're so beautiful. Tena una mambo mazuri, unanipa raha zote. Wewe ndio mpenzi wangu, kipenzi cha moyo wangu. Hey, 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 hey. Mwendo wako mama, shepu yako, rangi yako baby, mwili wako, mtoto umenibamba na penzi lako. It's only you that I want in my life, in my life. I promise to never break your heart, sweet love. I am here for you, you beautiful, beautiful. You're beautiful, beautiful. Oh, you are beautiful, beautiful. You're beautiful, beautiful. You are beautiful, beautiful. You're beautiful, beautiful. Oh, you are beautiful, beautiful. You're beautiful, beautiful. John, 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 Johnny Coupe. Aye. Bring, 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 bring it what your mama gave ya. John, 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 Johnny Coupe. Bring, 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 bring it what your mama gave ya. Napenda navyokushika, oh baby, baby. Kiukweli unashikika, oh baby, baby. Sitaki wengine wakushika, wakushika. Haki ya Mungu kwako nimeshafika, fika, fika. Je t'aimais pour la vie, oh baby. Je peux pas vivre sans toi, tu le sais bien. If you leave me, I go die Go make you my wife. Oh, beautiful, beautiful, my African queen. You're beautiful, beautiful, brown skin. Oh, you are beautiful, beautiful. I love you, baby. You're beautiful, beautiful. You're beautiful, beautiful. Hey, hey, hey. You're beautiful, beautiful. Oh, you are beautiful, beautiful, baby. You're beautiful, beautiful, beautiful. John, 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 Johnny Coupe. Bring, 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 bring it what your mama gave ya. John, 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 Johnny Coupe. Ah, bring, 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 bring it what your mama gave ya.
Baada ya kupata burudani safi kabisa kutoka kijana wetu, bila shaka naamini umeweza kukubali kwamba anaweza katika kazi hii. Hebu kwanza nikutazame vizuri mpenzi mtazamaji wetu ambaye upo pamoja nasi katika kipindi hapa na pale. Naamini wakati kama huu unapata burudani nzuri kutokea hapa katika jiji la Montreal kwa Kiswahili ambacho unachokipenda hasa Afrika Mashariki, na nikizidi bado kuwapongeza ndugu zetu washiriki wa Safi TV ambao kila wakati mnatupongeza katika vipindi mbalimbali ambavyo tunavyoviendesha hapa katika BMTV Baraza Media TV, hasa fundi mitambo Bwana Sile na pamoja na Dinda mtangazaji maarufu na Juma Lokole na Bwana Diamond ambaye ni msimamizi wa kipindi hiki. Najielekeza kwako tena kwa mara nyingine kijana wetu ambaye upo katika studio zetu. Hebu tufahamishe nyimbo ya pili ulitunga kwa kusudio gani na inaitwaje?
Nyimbo ya pili inaitwa Sawa. Ni nyimbo ambayo ni ya mapenzi, ni ya mtu wote ambaye ameumizwa sana kwenye mapenzi. Ndio maana nimeamua kuiandika hiyo nyimbo kwa nia hiyo. Ni nyimbo nzuri sana na ni mbaya sana kwa mwenye anapenda mpenzi wake, afu akisikia nyimbo hiyo labda atajiuliza, hivi mimi ikinitokea hivi nitaishije? Sasa inaitwa nyimbo inaitwa Sawa.
Na wapenzi watazamaji, nyimbo Sawa nayo pia tuendelee kuisikiliza na kuitazama kama alivyotaka mgeni wetu kwa kuiruhusu nyimbo hii ili tuweze kuipata katika BMTV, ambapo ukiwa naye GBNO DJ Niyonzima Omari. Chukua.
Hey, yeah. Oh no, oh yeah. Kwa nini mimi tu kila siku moyo wangu mi ndo wa kuteseka? Nimekosea wapi? Kwa nini nakosa nini? Kupata naye nipenda imekuwa shida, mwenzenu naumia na mapenzi naogopa, ninayempenda mi ana wengi anaopenda. Hey, kwa nini umenitumia ukanigonga ukanimaliza? Nimejua unanipenda na kupenda, tunapendana kiukweli. Hey, hey, hey. Unanifanya niamini mapenzi mabaya, ila bado na imani ipo siku nitakuwa sawa jamani, ipo siku nitapata sawa jamani, oh. Ipo siku nitapata. Ningekuwa nimejua kukupenda nimekosa, singekubali hata kukupa nafasi. Sasa imekuwa leti, hata kudeti mimi sitaki. Oh jamani sitaki. Hey, tatizo nimekuzoea, ila nitajitahidi kukusahau. Nifanye Fosi moyo kupenda pasipo stahili. Sawa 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 sawa.
Utamu hauishi kinywani, bali utamu ubaki shavuni. Baada ya kupata burudani kama hii, wapenzi watazamaji, tunarejea kwake tena mgeni wetu ambaye ametoka huko katika mikoa zaidi ya mikoa na kuweza kufika jijini Montreal zaidi ya masaa 10 akiwa njiani. Hebu nifahamishe, katika maisha yako wewe tayari una watoto wangapi? Una wake wangapi?
Na mke mmoja tu na mtoto mmoja, yani moja moja.
Hujafikiria kuoa mke wa pili?
Sidhani, siwezi.
Mke wako unampenda sana?
Sana sana sana.
Je, na mtoto aliyokuzalia unaona kama tayari ameweza kufanana na wewe na kumpa jina gani?
Well, mtoto wangu ananifanana sana, anaitwa Chris James.
Wapenzi watazamaji, hebu tutazame clip video ya kijana wetu kutokea katika Afrika Mashariki, hususan katika nchi ya Burundi, na tunaendelea na kipindi chetu hapa na pale. Moja kwa moja pia tunajielekeza kwa kijana wetu ambaye atatuburudisha katika wimbo kutokea kwake ambao umerekodiwa katika video. Chuchuchukua.
Kwanza sipingi mipango za Mungu, sababu yeye ndiye mpanaji kwa maisha haya. Kula kwa shida, sijui kesho kanipangia nini. Kuna muda najiuliza sana, umenipendea nini dada we? Sina hata nyumba ya kupanga, bado naishi kwa mama machozi.
Karibuni katika kipindi Hapa na Pale.